Siku chache zilizopita Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha nusu sura ya mjukuu wake. Namwongelea mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz aliyezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Sasa kama kawaida ya Watanzania bwana, baada ya kuiona ile picha waliweza kuibuka na kuongea maneno mengi sana. Kuna watu ambao walimpa hongera Tanasha Donna na Diamond Platnumz, at the same time kuna watu ambao ni mahaters every day, yani wenyewe ni kuongeaongea tu vitu vibaya kwa kila kitu ambacho kinajitokeza kwenye jamii. Mtoto mdogo kama yule, kuna watu ambao walijitokeza na kuanza kusema kwamba bwana, mtoto afanani na babake kwa sababu ana rangi ya kizungu, at the same time babake ni Mwafrika, na tukizingatia of course babake ana rangi fulani hivi ya black, at the same time mamake ana rangi fulani ya white. Sasa watu wakasema kwamba kwa nini mtoto atoke ana rangi ya kizungu? Hilo likawa ni kitu cha kwanza, lakini cha pili wakasema kwamba mtoto hata ile sura ambayo wameweza kutuonesha nusu, basi haiendani kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu wanasema wengi kwamba Diamond Platnumz watoto wake aga wanamfanana sana midomo kama ilivyokuwa kwa Tiffah. Of course ni maneno ya mashabiki ambao wanamfuatilia kinakinaki Diamond Platnumz, sio kesi, ila kitu ambacho mimi nataka nikudondoshea hapa kwamba leo kupitia ukurasa huo huo wa Mama Dangote kwenye Instagram ameweza tena kuposti picha ambayo inamuonesha yule mtoto mwili wote, lakini kasoro vitu fulani hivi vimeweza kufichwa na emoji fulani hivi kubwa sana. Vitu vilivyofichwa na vya kwenye sura yake vimefichwa, kilichofichwa ni mdomo, pua, lakini pia na macho. Of course hivi vitu ndo vinatupa image ya mtoto yule, lakini vimeweza kufichwa. Sasa ni vitu tu vilivyoonyeshwa ni vya kawaida, miguu, mikono. Hicho kitu hakiwezi kutupa image kwa kuonesha au kujaji mtoto kwamba yule mtoto anafanana na nani, kwa sababu kitu ambacho kinamfananisha mtu ni pua, mdomo na macho. That's why wanasema kwamba la watoto wa Diamond wengi wanamfananaga babake mdomo, watoto wa Diamond wengi wanamfanana labda macho, pua, nini. Sasa kama vile vitu vimefichwa kwa namna moja au nyingine, inakuwa si rahisi kwa watu kuweza kujaji. Sasa baada ya kupostiwa ile picha kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, comment tofauti tofauti ziliweza kudondoka pale chini. Kuna wengine ambao wanalalamika kwamba kwa nini mtoto aweze kufichwa sura, lakini pia kuna wengine ambao wanamfagilia na kumpa hongera sana Tanasha Donna kwa kuleta kiumbe bora kabisa duniani. Sasa wa kwanza kabisa kucomment alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye yeye aliandika unywele huo. Of course mtoto ukimtazama hapo, ndugu yangu, hata mimi nimekuletea, nimekusogezea wewe kama mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether We Can. Mtoto unamwona kabisa ana nywele fulani hivi za kishombeshombe. Sasa babake aliweza kumfagilia mtoto wake kwa kusema bwana unywele huo, alafu Mama Dangote pale chini akaandika hatari, mambo ni fire. Of course watu wanaonekana kumpenda sana mtoto wao na Mama Dangote anaonekana kumpenda sana mjukuu wake. Huenda huyu mtoto akachukua ule upendo ambao Mama Dangote alikuwa anampenda ule mtoto wake wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz kutoka kwa Zarina Zari the Boss Lady, namwongelea Princess Tiffah. Sasa sio huyo tu ambaye aliweza kucomment, lakini pia hata Tanasha Donna naye aliweza kujitokeza na kusema bana cute baby, alafu akaweka moto, alafu akaweka malavu mengi sana. Of course watu hao wanaonekana kumpenda sana mtoto na kumpa support sana. Kwa hiyo mtoto anaonekana kwa namna moja au nyingine mapokezi yake yamekuwa ni tofauti kabisa. Mpokea mtoto katika malezi yaliyo mema. That's why Mama Diamond anatamani sana aweze kuonesha sura ya mjukuu wake katika jamii, lakini inaonekana kwamba muda bado, kwa sababu wanavyosemekana kwamba tuendelee kusubiria 40 ya mtoto, hapo ndo kila kitu kitakuwa wazi. Wale wambea wote ambao wanasema kwamba mtoto afanani na baba, basi wasubirie 40 ya mtoto, hapo ndo kila kitu kitakuwa wazi. Sura, pua, macho, mdomo, vyote vitaonekana siku ya 40. Lakini pia nikusanue kwamba hadi sasa hivi mtoto bado hajapewa jina. Za chini chini zinasema kwamba yule mtoto jina lake linaweza likaanzia na D, lakini sio kesi, kwa sababu watu wameweza kusema kwamba huenda kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake walizaliwa siku moja, manake tarehe 2 mwezi wa 10 kasoro miaka, huenda ameamua mtoto wake amuite Diamond Junior. Sasa Hiyo sio kesi, tusubirie tu jina litakuwa ni surprise na watu tumelisubiria sana kulipokea, lakini pia sura ya mtoto watu wengi sana wanatamani kuiona ili waweze kujaji na kuamini kwamba je, Diamond hajachakachuliwa ama kachakachuliwa. Nini maoni yako wewe kama shabiki? Unahisi kwamba Mama Dangote anachokifanya kwa kutoa picha ambazo zinaonesha nusu sura, kwa kutoa picha ambazo zimeficha vitu fulani kwenye uso wake, je, unahisi hii imekaa sawa kama mkao ambao sio wa kiungwana? Nini komenti yako? Hebu shusha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo kila siku sisi tunakuwa tunaluka nazo hapa hapa Together We Can. Chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola ala akijalia. Hala.